Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwanza Mungu akubariki sana kwa kuweza kufungua video hii na kunifuatilia. Na kupongeza sana kwa hilo. Mungu akubariki. Lakini nataka tujifunze neno la Mungu ambalo liweze kutuongoza katika maisha yetu, ili tujue ni kwa namna gani tunaishi ili tuweze kumpendeza Mungu. Haleluya. Kwa tutasimama maisha yetu kiroho kila siku ili tuweze kumpendeza Mungu. Leo tutajifunza maombi katika imani. Tusome kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8. Neno la Mungu linasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa, ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunapata kujua ya kwamba mtu ambaye wana nia mbili, yaani mtu anaenda mbele za Mungu huku anatumaini lingine, asitegemea kwamba atapata kitu kwa Mungu. Lakini pia neno la Mungu hapa linasema ya kwamba Mungu hakemei. Tunaona vizuri wapendwa. Tafsiri ya neno maombi ni ishara ya unyenyekevu. Mfano, unanikuta mimi nina kitu, kwa sababu una uhitaji na kile kitu, lazima uniombe kwanza. Kwamba ndugu yangu, nilikuwa na shida ya hiki, naomba unipokee, unipatie au uniazime. Tunaelewana vizuri wapendwa? Kwa hiyo hata Mungu hakemei. Mimi mwanadamu naweza nikakuchoka unapokuja kuniomba kila siku, lakini Mungu hawezi kukuchoka. Mara zote kunapokuwa kwenye shida, muombe, kwa sababu hiyo ndilo linalomfurahisha Mungu. Mungu ni Mungu wa sifa. Tunaona vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye anamuomba Mungu katika roho na kweli, Mungu anampenda sana. Tunaona vizuri watu wa Mungu. Katika maisha yetu kuna vitu vingi sana ambavyo inabidi tujifunze ili tujue ni kwa namna gani tunaweza kuishi kwa kumpendeza Mungu. Tunaona vizuri wapendwa. Basi kwa kuendelea kulitafakari zaidi, naomba tujaribu kuangalia nini maana ya chakula cha kiroho. Tunaona vizuri wapendwa, kuna chakula cha kiroho, lakini pia kuna mazungumzo ya kiroho, lakini pia kuna chakula cha kimwili, kuna mazungumzo ya kimwili. Haleluya. Chakula cha kiroho ni nini? Naomba tusome kitabu cha Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba chakula cha kiroho ni neno la Mungu. Tunaona vizuri wapendwa. Chakula cha kimwili ni mfano kama tunavyokula ugali, tunaona vizuri tunavyokula vyakula ambavyo kila siku tunakula ili miili yetu iweze kustawi na ipate afya. Tunaona vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo hata kwa upande wa kiroho ni hivyo hivyo, inabidi tupate chakula cha kiroho ambacho hicho chakula cha kiroho kitatusitawisha kiroho kama tunavyostawi kwenye mwili huu wa nje. Tunaona vizuri. Hiki chakula cha kimwili hakisitawishi rohoni, ila kinasitawisha kwenye mwili huu wa nyama ambao huu mwili ni wa udongo. Tunaona vizuri wapendwa. Lakini hicho chakula cha rohoni kinasitawisha rohoni, ambako hiyo roho ni ya milele, haifi. Mwili unakufa. Tunaona vizuri wapendwa. Kwa hiyo tujaribu kulitafakari ya kwamba maisha yetu yako vipi. Je, tunasitawisha chakula cha kiroho au cha kimwili? Tulitafakari hilo kwa makini sana. Lakini hiki chakula cha kiroho Kinatoka wapi? Na hiki chakula nani ndio mtoaji? Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe tujiulize hapo, Mungu ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kujua ya kwamba Mungu ni nani, tusome kitabu hiki hiki cha Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Tunapata kujua ya kwamba Mungu ni roho. Tunaona vizuri wapendwa. Na hicho chakula cha rohoni Mungu ndiyo mtoaji. Ndio maana hata Yesu alisema hapa hapa kwenye kitabu hiki ya kwamba chakula niwapacho mimi ni chakula kishukacho kutoka mbinguni. Tunaona vizuri. Hicho chakula si chakula ambacho kinaharibika. Tunaelewana? Ina maana kwamba yeye anashusha chakula kitokacho mbinguni ambacho ndicho chakula cha milele. Hicho chakula ukila hautaweza kuugua, hautaweza kuteseka. Hicho ni chakula ambacho kishukacho kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Tunaona vizuri wapendwa. Ndio maana Yesu akasema, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo atakuwa na uzima wa milele. Tunaelewana vizuri wapendwa. Kwa tunaona ya kwamba chakula kinashuka kutoka mbinguni, lakini hicho chakula tunacho. Naona vizuri. Chakula tunacho, lakini kinashuka kwa njia ya Roho, na hicho chakula ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa ni neno la Mungu ambalo ndiyo chakula cha rohoni, na huyo Roho anakaa wapi? Naomba tunapoenda kulitafakari tusome kitabu cha Yohana hiki hiki sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 7. Neno la Mungu linasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Naona vizuri wapendwa. Kwa hiyo huyo Roho anakaa ndani yetu, anakaa kwangu, anakaa kwako na kwa mwingine yeyote ambaye amempokea Bwana Yesu na kumkabidhi maisha yake. Huyo Roho lazima akae naye. Tunaona vizuri wapendwa, kwa sababu Roho wa Mungu anakaa na watu waliokuwa safi, watu wasiokuwa na hila, watu wenye moyo safi, matendo yao yanampendeza Mungu aliye juu. Tunaelewana vizuri wapendwa. Kwa hiyo ndio huyo Roho anakuja kukaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kutujaribu kuelewa ya kwamba huyu Roho anapokaa ndani yetu kuna mengi sana ambayo yanatokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaelewa ya kwamba kumbe huyo Mungu ni Roho. Kwa hiyo Mungu hatuwezi kumlisha ugali. Tunaona vizuri. Hawezi kula mchele au manyamanyama haya tunayokula. Ila Mungu anakula pamoja nasi kupitia neno lake. Tunaona vizuri. Katika ulimwengu huu wa mwili kuna mazungumzo ya kimwili ambayo tunazungumza kama hapa tunavyozungumza mimi na wewe. Lakini katika upande wa roho kuna mazungumzo pia ya rohoni. Tunaona vizuri, ambayo hayo mazungumzo ni kati ya Mungu na mwanadamu. Tunamaanisha maombi. Tunaona vizuri wapendwa. Kwa kuwa kuna mazungumzo kati ya Mungu na mwanadamu, kwa hiyo hata sisi huku ndio maana unakuta huku duniani tunakuwa na mazungumzo. Tunazungumza na wazazi, tunazungumza na watu wetu wa karibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni matawi. Nataka nikueleweshe kitu kimoja hapa, jaribu kunielewa. Mfano mti. Mti kama unavyojua, mti wa kawaida huu mkubwa una matawi, unaona, yani kila kona matawi. Lakini upepo ukipuliza, yale matawi yote yanashirikiana, yanaanza yote kupepea yakifuata ule upepo.
Tunaona vizuri wapendwa. Kwa hiyo kwa kuwa yote yanapepewa kufuata ule upepo, ile inaonesha yale ni kama mazungumzo kati ya mti na matawi. Tunaona vizuri. Lakini ule mti ili uweze kustawi lazima upate maji. Yale maji, mti unavyomwagiliwa maji, yale maji yanastawisha ule mti, na yale matawi yanazidi kustawi na mwisho yanatoa matunda. Lakini tawi lisilokuwa na mshikamano na matawi menzake au lisilokuwa na ushirikiano na mti, hilo tawi linakauka na kunyauka moja kwa moja, na mwishowe unakuta linabakia kinakuwa kikuni. Wanaopita pale waokota kuni wanakivunja, wanaenda kuchochea kwenye moto wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujaribu kuelewa hapo nini maana ya tafsiri kwamba sisi ni matawi, kwa maana kwamba sisi ni wamoja katika Kristo. Sisi sote ni mwili mmoja katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa sisi sote ni mwili mmoja, kwa kuwa sisi sote ni mwili mmoja, inabidi tushirikiane sisi kwa sisi, lakini pia lazima tuwe na mazungumzo na Mungu. Tunaona vizuri. Sidhani hata kama wewe unaweza kukaa na mtu bila kuzungumza naye au kukaa na jirani zako bila kuzungumza naye, inaonekana wewe utakuwa hauna mahusiano mazuri nao. Kwa hiyo kama una mahusiano mazuri na jirani zako utazungumza nao, una mahusiano mazuri na mkeo utazungumza naye, una mahusiano mazuri na mmeo utazungumza naye, kwa sababu una mahusiano naye mazuri. Kwa hiyo hata Mungu, ili tuwe na mahusiano naye mazuri, lazima tuzungumze naye, tufanye naye maombi. Bwana Yesu asifiwe.